Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Bwana Tanasha anazidi kuwa mchunu.
Anazidi kuwa mrembo, kanapendeza sana, kanapendeza kupitiliza, wanasemaga kadamshi.
Tanasha bwana. Haya bwana. Naona Steve bwana picha nyingi anapigia kwake bwana.
Ya, asili ipo kwake, si unajua ameshanunua nyumba yake, anaishi kwake, kwao ni furaha kwanza. Unajua ushakamilisha ndoto yako, ndoto ulikuwa unaifikiria siku nyingi. Lazima yani asivi yale mapicha picha hotelini manini, asivi kwake ni location tosha. Kwa hata wale ambao hawana location ya kwenda, wanatafuta location ya kwenda kupiga picha, waweza kumdm Tanasha wakamwambia wewe nataka nije kwenye mjengo wako nipige picha moja kali sana. Mtoto azidi kunenepa.
Kwamba kwake tu ni location Unajua Zari the Boss Lady kipindi kile cha corona alikuwa anasema kwamba wale Masire Queen ambao mlikuwa mnafanya Zari ana fake maisha, sijui ni nini kwa nali wewe hapo unakuta umeposti picha huko hotelini, unasema hapa ni kwangu hapa.
tosha kabisa. Upo hotelini.
Unasema nipo chumbani kwangu hapa, kumbe upo hotelini. So Zari baada ya kuona kwamba corona imeingia, kila mmoja anatakiwa akae nyumbani Nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Akaanza kusema jamani tupostini sasa.
Tuanzie kote sasa, mlikuwa mnajifanya mnajua kuposti. Kwa sababu anakwambia mimi nafanya kitu ambacho kilicho, mimi huwa sipendi kufeki maisha.
Tupostini.
Siwezi kulazimisha eti nionyeshe mimi na maisha ya kuendesha baskeli wakati baskeli nakuwa nakulizisha wewe wakati mimi baskeli wapi na wapi na baskeli. Mimi siwezi kukuonyesha maisha kwamba eti mimi naendesha au nipo namiliki ndege wakati sina. Sitaki kufeki wa maisha, mimi nataka nionyeshe vitu vyangu halisi. Anaonyesha ndinga.
Kwa ukiona mandinga Yake.
ni ya kwake. Kwa maana yake sio mtu wa kuonyesha vitu ambavyo sio vyake. Kwa
Kwa ndio maana alipata nguvu hata kipindi kile cha corona akasema kwamba jamani tupostini sasa.
Kila mtu na kwake.
Yaani kama unajiamini, twendeni kazi.
Tuanze kupostiana, kuposti mapicha. Kwa hiyo umeona kwamba mimi si mko nasema nini? Basi twende kazi. Kila mtu aposti yupo kwake.
Kwa maana yake mtu kwa kwako kuna ufahari sana.
Yeah, of course, no.
Tanasha sasa hivi anaona anatupigia tu pale nje sabreni, kwenye korido, wapi? Hatupigii chumbani kwake bwana. Alituonyesha bedroom kwake usiku.
Lakini hata kitanda mimi nikitafuta sikioni. Kwa sababu nilikuwa najitahidi sana ni kuconcentrate Nilianza kutafuta kitanda kiko sehemu gani?
Ulianza kumbe kukisaka kitanda?
Yani anaonyesha tu mataa hivi, analala angani kama mwewe. Mbona vipi kitanda naangalia huku chini sioni, naona tu mataa anaonyesha. Vipi?
Analala angani kama mwewe.
Alikuwa sielewi huyu mdada, hivi anataka kutupoteza. Lakini sasa hivi anaonekana kabisa ni mrembo.
Kwa kitanda, achana kwanza na urembo, kitanda ukiona.
Sikukipata. Sikukipata kitanda chake, naona mpaka sasa hivi nimeshakata tamaa kuifuatilia. Labda mpaka pale atakapoamua kuposti au atakapojisikia vibaya. Unajua kuna wale madada ambao huwa wanapiga zile picha za kubinua hivi nyuma. Huo kwambia najisikia vibaya. Alafu anajibinua huku nyuma ili muone, hapo anajisikia vibaya, anakutega. Na siku moja atajisikiaga vibaya, atakuwa chumbani kwake, jamani I'm not feel good. Nipo bed na just for Ata ipo siku atapost Atapost na yeye tutakiona kitanda chake.
Naumwa kidogo. Mafua.
Just for rest, nina I don't feel good. Nina mafua. Je, na, vidonge jamani, tutapajua kwake anapolala wapi, lakini sasa hivi anatuonyesha tu baadhi vipati fulani vya nyumba, lakini sometimes ni vizuri zaidi kwa usalama. Ndio maana hata watu mastaa wengi hata kama anapopiga gari picha yake plate number anakuwa ameificha kwa sababu ya usalama zaidi.
Hivi kwa nini?
Ni kwa usalama zaidi, wasijue wasikali namba yake gari. Unajua kuna wewe unajikuta na maadui wengi sana alafu hujui.
Unaweza kupita sehemu unashangaa gari yako inapigwa juu.
Ya, unasema, ukamwambia, Nimeiona ile gari plate number, angalieni plate number ni namba D D T D Z H, namba mia ngapi na ngapi. Kwa hiyo fuatilieni hiyo hiyo. Unaona sasa ndio maana wanajitahidi sana kuficha plate number isijulikane kwa usalama zaidi. Kwa hata yeye kuficha muonekano wa nyumba ni kwa usalama wake zaidi. Kuna watu wanataka kwa mfano, kwa sababu anaishi peke, huenda anaishi yeye au na mdada wa kazi na katoto kake.
Na katoto kake, basi.
Sasa kuna wapolo wanaenda wapolo wale wanaenda kufanya fujo, wanafika pale wanaambia kwa sababu wanajua ni wa nyumbani nyumbani, lakini hivi kuna unaonyesha tu hivi ndani, huwezi kukalia vitu vya ndani ukatoka navyo ndio image ukasema nitaenda kuipata nyumba hadi uingie ndani. Ni vizuri zaidi kwa usalama zaidi, haina haja tu kwa sababu ni nyumba yake, haina haja sisi wananchi kuijua kwa sababu ni ya kwake, ile nyumba ni ya Tanasha na watu labda ndugu zake, lakini sisi mashabiki sio lazima kuifahamu.
Tutaona ndani tu.
Ya, tu hivyo tunamuona tu, unasema wewe angalia tu upaja, alizika, umemwangalia, angalia Zoom upaja, angalia kauso kalaini.
Zoom paja.
Tembea, kalale, kanywe maji, kama huna chakula, fanya chochote, lala.
Kweli.
Lakini sio anze kumpeleleza maisha nyumba yake aje na rangi gani si nini na hayatuhusu.
Tu swali, au sio? So naona hapa Tanasha akaja akaandika kwamba there are so many beautiful reasons to be happy.
Okay?
Kwamba kuna sababu nyingi sana za wewe kuwa na furaha.
Za kuwa na furaha. Yeah.
Unajua mtu mwingine unaweza ukashangaa mtu na chuki tu. Yaani wewe ukogo na chuki tu, shangaa unaishi muda mfupi, unakufa sababu ya chuki zako.
Ya, kwa sababu ya chuki zako. Unajua siku zote wanasema chuki hazijengi na chuki hazidumu. Kwa maana yake unamchukia mtu bila sababu, unaweza kufa bure.
Unakufa bure.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana ameweza kuandika hiyo caption. Anaona ni mtu yeye anaishi na furaha sasa hivi.
Anaishi na furaha.
Yeah.
Unajua anaishi na furaha kwa sababu unaambiwa kwamba kwanza ukiwa na furaha hata mambo yako yanaenda.
Yeah, of course.
Ukiwa na furaha unapata afya njema.
Of course.
Ukiwa na furaha unaenjoy. Ukiwa na furaha unapendeza.
Of course.
Unaona hapo Tanasha Donna Oketch anapendeza maybe sababu ya furaha.
Yeah.
Ameshanunua mjengo wake, ana mtoto wake, ana zile sokorokwinyo za kusema labda mapenzi anamtesa, labda hivi, labda kama atakuja apate pia mpenzi wa baadaye.
Anaishi na mwanae. Lakini alisema kwa zaidi ya Mondi.
Labda akawa na mambo mazito zaidi ya Mondi.
Ya hapo unaweza akakata tamaa akakata tamaa ya kuwa na wanaume sasa, maana kama atapata mwanaume ambaye anamtesa,
Pigwa vitasa kila siku. Kuna, yani akametoka kwa Mondi ambaye kutokana na maelezo yake kwamba alikuwa anateswa kisaikolojia sababu apigwi, lakini alinyanyasika.
hajawahi kupigwa kisaikolojia. Kwa
Hivi kukupiga mangumi na kukupiga kisaikolojia yupi mbaya?
yule anakondesha sana. Bora mtu anayekupiga maumivu yanaisha, lakini mtu ambaye anakutesa yani kimaneno, anakwambia na yani anakupa mawazo, labda anakuja hataki kuongea na wewe, yani amefika ndani hataki kuongea na wewe, unamwambia mume wangu tatizo gani? Ah, aisee, mlala kama umeshindwa kulala hicho kitanda ukioni nakiona, kwa hiyo unataka nini? Mlala, sitaki uniguse. Yule ni mbaya sana. Kwa hiyo unashindwa, unakuwa na mawazo, anafikiria nini? Au anaamua kwenda kucheza PS sebuleni, anakaa kwa anacheza game, anamaliza anakuja analala.
Kimya.
Ukimsogelea, yani yule ni mbaya zaidi. Bora mtu anayekupiga masia anaisha, kesho anapoa, lakini hapa anayekupiga kwa maneno, mtu mbaya sana, anaweza kukuua, yani yule anakuwa ni kwa mawazo, msongo wa mawazo. Kwa si mtoto anazidi kupendeza yeye fresh kwa sababu yuko happy.
Ya, ndio maana nasema kwamba kuna sababu nyingi sana za wewe kuwa na furaha. Zipo sababu nyingi sana.
Of course.
Sasa baada ya pale naona comment ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba kwanu kuna mtu anateseka. Hii ni kwani, au sio? Yeye anasema kwanu.
Kwani ya mashabiki kwanu.
Anasema kwamba kwani kuna mtu anateseka. Mwingine huyu hapa anasema kwamba our living baby. Kwa kwamba punguza uzito.
Okay. Wale matangazo wale, punguza uzito kilo 4 kwenda kwenye kilo 50.
Ya, Gaza. Kunasema kwamba msupa. Kunasema kwamba Donna, kunasema kwamba tunakupenda. Mnaona malavulavu hapa kama yote bwana.
Donna, unajua Donna bana kidogo kwenye hata kiposti kutukanwa waga ni mara chache sana.
Tanasha?
Tanasha ni yeye akiposti hata caption zake kutukanwa, ukakuta mtu sasa akaja aka comment vibaya anamtukana, huwa ni wachache sana yani.
Kweli?
Manake ukiona hivyo ujue unapendwa. Yani ukiona hivyo unapendwa. Yani malove love tu wana show love nini nini nini, lakini wengine unaposti unatukanwa, unaposti umeiga.
Malavulavu tu, moto, malavu nini? Diva the Boss, nani yule Diva the Boss? Aga na mashabiki wengi sana ambao wanamuhate bwana.
Okay.
Sijui kwa nini.
Watu wengi sana na yeye alafu hata haja huwa wakati mwingine anaamua kuwajibu na shit hivyo hivyo. Lakini Tanasha yani kile anachokifanya hakuna mahaters, sio kwa asilimia kubwa sana ambao wanamchukia, ambao wanafanyaje.
Okay.
Yani yeye burudani. Ukiona hivyo ufurahi sana, ujue kwamba kweli nimepokelewa vizuri.
Kweli.
Mashabiki wengi wanatukana sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.